Tatizo ni kwamba wasanii, huu ni mwezi mtukufu. Tuko kwenye mwezi mtukufu, hamna kazi. Wasanii walibaki wenyewe kukaa kuchill pale, wana ticket zao, kila mtu ana hela yake ya ticket. Ndio maana wengine walirudi, wengine wamebaki. Maswali yo si kukimbia, hasa mimi nitawakimbia ili kesho nifanye na nani kazi? Si mimi nafanya nao kazi. Nitawakimbia ili kesho nipige nao show au nifanyeje? Unajua huwezi kumkataza mtu kuongea. Tumeona gazeti imeandika, huwezi kujua nani kaongea shit hizo, lakini mimi nilipigiwa simu pia na mwandishi wa habari. Mimi nimwambia no comment, sina cha kuongea siku hili swala. Kwa sababu ni kujibu. Anasema nimesikia wasanii hawajalipwa mpaka umewakimbia huko. Nikaona swali fulani hivi haiji akilini, nikasema sina no comment, nikajibu no comment. Kwa sababu nianza kuexplain, hapana, unajua sio hivi kweli, mimi nimewalipa, na nikasema nisipanic, nikamwambia no comment. Lakini ukweli ni kwamba wasanii walibaki kwa sababu hapa tuko mwezi mtukufu, hamna kazi. Walipata marafiki, ni nchi mpya, unajua umeenda sehemu mpya, ngoja nikae siku mbili tatu nitarudi, kwa sababu ticket ninao nitarudi tu. Kwa sababu si wamekaa hapa sana, watokage wale watoki. Wamekaa Tanzania mara nyingi watoki, wako ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kidogo wameenda Burundi, wanapata kidogo, wamepata marafiki mapya. Ndio hivi. Huwezi kujua hata mwingine kuweza kupata hata deal. Unaweza kama bwana kuna deal fulani hapa tufanye. Huwezi kujua. Lakini mambo ya kusema kwamba eti kukimbia mtu si nini, sidhani. Kama mimi sina hela, nitaface wasanii wangu live naambia hakuna hela. Asa huwezi kutoa watoto wa watu huko afu wakimbie kule. No, lazima ni clear kila kitu. Hata kama sina hela kuwapa, siwezi kuwakimbia, nitaambia ukweli, bwana, hapa mimi nimekwama 1 2 3, tufanyie je? Na kama mimi nimekwama, na wao watajua kama kweli Bella kakwama. Siwezi kuwa nimepata pesa alafu niseme kwamba nimepata pesa nikimbie, haiwezi kuja akilini hata siku moja. Wale sio watoto wadogo, haiwezi kuja akilini.